Nyinyi mtatuvusha na kutufikisha nchi ya ahadi. Tumewekeza imani yetu, tumewekeza mioyo yetu, tumewekeza kila kitu chetu kwenu ninyi, na kubwa kabisa tumewekeza dua zetu. Tunaamini kwa ushirikiano wa pamoja tutavuka na tutafikia malengo. Ndugu zangu wana Simba, sasa tunakwenda kwenye shughuli kuu ambayo imetuleta hapa siku ya leo. Lakini kabla ya kutoa tangazo hili, niombe radhi, nimefungisha kidogo hapa wakati namtangaza Saleh Arrawah ambaye ni mfadhili wa zamani wa klabu ya Simba aliyeikabidhi Simba basi la kisasa mwaka 1985. Nimefungisha hapa nikasema ametangulia mbele za haki. Ukweli ni kwamba bado yu hai na nimwombe radhi yeye Arrawah mwenyewe pamoja na familia yake. Mdomo ulimi hauna mfupa. Baada ya kuomba radhi huko, wale wote ambao hawahusiki na shughuli ya mpira tunawaomba aidha mtoke nje ama muende majukwani. Sasa tunakabidhi jukwaa hili kwa wenye mamlaka ya mpira. Watu wote ambao hawahusiki na futiboli tunawaomba aidha waende nje ama waende nyumbani ama wakae jukwani waangalie boli. Eneo hili la uwanja wabaki wale tu wanaohusika na shughuli ya mpira wa miguu. Kama hahusiki, tafadhali tupishe hapo. Tunataka tumshuhudie Dumbia akifanya ubaya ubwela into practical. Baada ya kusema hayo, jamani, asanteni sana wote mliokuja, tunawashukuru sana.
Semaji,
Sasa ni muda wa kupata burudani. Asanteni sana.
semaji, semaji, tupo na wageni, timu ngeni, timu ngeni, tupo na wageni, timu ngeni.
Timu ya Polisi Kenya, tunawaomba muingie uwanjani japo kutusalimia. Baada hapo twende tukakidimue. Asanteni jamani, msiondoke, burudani bado zinaendelea.